Na wamekuwa wakipiga hiyo familia kuanzia baba yake. Ile kitu inaudhi na inakasirisha, na nataka nikosoe ndugu zangu Luos. Ile kitu inakasirisha na inaudhi. Wakati Raila Odinga alienda kufanya handshake na Uhuru Kenyatta, wewe unajua vizuri sana ya kwamba watu wangapi wamekufa kwa mkono ya Raila Odinga. Watu wangapi wamekufa kuanzia 2000, kuanzia 1992 kuja tu hiyo muda yote, the worst one ilikuwa 2007, 2008. Although waliwekelea watu makosa watu wengine, lakini Wakenya wanajua vizuri sana watu wangapi walikufa, Wajaluo wangapi walikufa. 2017 Wajaluo wangapi wamekufa. Juzi nimeshangaa bado Wajaluo wanaenda kwa barabara. Tumepoteza polisi, tumepoteza ndugu zetu kama wanne kwa hii maandamano hii ya jana hii. Wamechoma msikiti, wamechoma kanisani, lakini maajabu, badala ya kwenda kuambia pole wenye wamewawa ama kwenda kuangalia ama uamuke kwanza asubuhi uambie watu wako tunaenda kufanya maandamano, lakini msipore mali ya wenyewe. Wewe umeamuka umeenda kuangalia damu ya kondoo ya sponsor Uhuru Kenyatta, kondoo na watu wenye wanakufa kila siku. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara alichomewa supermarket Kisumu. Sijasikia ukiongea kuhusu ule mwanabiashara wa Pistop aliporwa mali yake Kisumu, baa yake na kila kitu. Sijasikia ukiongea kuhusu yule msichana ama ni mama mwenye alipora kioski yake na wakafunja friji zake zote na ni Mjaluo mwenzenu. Sijasikia ukiongea kuhusu ndugu zako ama watoto wako ama vifaranga vyako wenye wameingia mochari. Mochari, imagine. Wameenda wamevunja mochari, wamechukua computers, wamechukua nini, nasikia hata karibu wachukue sanduku zilikuwa huko ndani. Sijasikia ukiongea kuhusu hiyo maneno. Sijasikia ukiongea kuhusu ile supermarket iliporwa kule Nairobi. Sijasikia ukiongea kuhusu maofisi zote za UDA zikichomwa. Imechomwa Kisumu, imechomwa Siaya. Sijasikia ukiongea kuhusu wale wameporwa masimu zao mpaka juzi saa 5 ya usiku. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi mwenye ameuliwa. Sijasikia ukiongea kuhusu polisi wakikimbishwa na mawe. Nasikia unasema tu ati wewe ulikuwa unataka kuuliwa. I want to tell you, Raila Odinga, wewe ni rafiki yangu, my friend. Hauwezi zidi kuua Wakenya. Alafu nasikia ndugu yako anasema ati mkiua ndugu yangu. Wewe Oburu Odinga, ambia ndugu yako amekuwa mzee, aende nyumbani, aende retire, awache kuua watoto wa maskini. Alienda handshake, watoto wa maskini wengi zaidi ya Wajaluo 700 walikuwa wamekufa. Angeenda hata ambie Uhuru Kenyatta hata wapatie hao watoto 400,000 400 ama 500, alienda peke yake. Tukiongea leo, mtoto wa Uhuru Kenyatta ni mjumbe, ndugu yako Oburu Odinga ni senator, wewe mwenyewe unapigania nusu mkate, dada yako ni women rep. Shame on you Wajaluo na viongozi ya Wajaluo, nyinyi ni wakumbafu because William Ruto leo ni Mkalenjin, hawezi akatufanyia vitu zingine tuwezi tukakubali, lakini nyinyi mnafuata ni nini hii mnafuata? Mnatuambia heti mnataka chakula, bei ya chakula ikuje chini. Wewe unainua matawi Kibera, unainua mawe Kibera, unatembea na panga Kibera, nani anakupandia mahindi? Sisi ni pakasi wenu. Ukienda Central kila mtu ako kwa shamba. Ukuja Rift Valley kila mtu ako kwa shamba. Ukienda Kenya ile ingine yote kila mtu ako kwa shamba. Kama unajua uko Nairobi na huna kazi, rudi nyumbani Siaya, enda Bondo, enda upande mahindi, enda upande kenye inapandwa kwenu, wacha kuja kutuimbia hapa ati chakula irudi chini. Chakula itarudi chini kulingana na mpango ya serikali, irudishe bei ya vyakula chini, na kila mtu afunge virago zake aende shambani. Hata mimi saa hii nikiongea hivi natoka shambani, nimeamkia shamba yangu asubuhi, kando na hii kazi ingine niko naye, lakini hamtatuzungusha Nairobi na kuvunja magari ya wenyewe na kusikia watu Nairobi wasifanye kazi ati kwa sababu mnataka nusu mkate. Na Oburu, ambia ndugu yako hiyo maneno mnaongea kuhusu Raila kuuawa, msiwache ifike hapo, kwa sababu mnaelekea hapo. Hii maneno ya kuua watoto wa watu kila siku hatuwezi kukubali. Na mnajua mimi naambianga nyinyi ukweli.
Ukweli ni kwamba mlishindwa kura, muende nyumbani ama mfanye kazi ya opposition ama uende retire. Simple. Hata mimi niko na baba yangu hapa. Ako na miaka zaidi ya 76. Siwezi kukubali afanye ujinga. Eh? Hatuwezi kukubaliana hii Kenya ikuwe ya mtu mmoja tu. Mwaka 40 unazungusha watu na unaongea. Na mimi nataka niwaambie. Hiyo mnasema ati sijui maandamano ya Monday, sijui ni ya mama yao, sijui nini. Tukutane bado hapo. Tukutane hapo mkuje. Wacha hii mnatisha watu na kusema ati kukufa. Kukufa ni nini? Kwani wenye walikufa walikosa nini? Wale watu wote wamekufa zaidi ya milioni 4, ya 4,000. Kuanzia wewe ukiomba hii kitu, walikosea nani ndio wakakufa? Ndio ikikuwa ati inchi itasimama, inchi itasimama, so nini itasimamisha inchi? Mimi nikikufa leo inchi itasimama? Hawa MCAs wakikufa inchi itasimama? Tuache ujinga. Hii Kenya ni ya Kenya, zaidi ya Wakenya milioni 50. Tuheshimiane. Hamwezi kuwa kwa kona moja hapa mfanye kazi na kusumbua watu Kenya hii. Haiwezekani.